Tarehe 7 April, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Yohane Baptista wa Sale, padre na mwanzilishi wa shirika. Yohane Baptista alizaliwa nchini Ufaransa tarehe 30 mwezi April mwaka 1651. Alipewa daraja la upadre alipokuwa na umri wa miaka 27. Alikuwa mtu wa ibada na unyenyekevu na mwenye upendo kwa masikini. Nyakati zake katika kanisa kulikuwa na watu waliokuwa wanafundisha mafundisho ya kizushi, wakidai kuwa binadamu hawezi kabisa kushinda vishawishi na kwamba Kristu hakufa msalabani kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Pia wakati ule kulikuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Ufaransa vilivyopelekea kuwepo kwa baa la njaa, uharibifu wa mali na mateso kwa raia. Shule nyingi zilifungwa na hivyo ujinga ulikithiri kati ya watu. Moyo wa huruma kwa maskini ulimsukuma Yohane Baptista ajishughulishe na malezi ya watoto fukara, akitumia mali yake yote kuanzisha shule kwa ajili ya watoto hao. Katika shule zake watoto walifundishwa katika lugha yao wenyewe badala ya lugha ya Kilatini kama ilivyokuwa desturi ya wakati ule. Ili kuwaongoza vema zaidi, walimu wa shule hii aliwapokea nyumbani kwake. Jambo hili lilimletea mgogoro na ndugu zake. Kwa hiyo baada ya muda alihamia nyumba ndogo pamoja na walimu wake. Aliwapenda sana walimu wake na kuwatia moyo. Aliwalisha na kuwagharamia katika mahitaji yao ya nyongeza. Aliwafundisha walimu na kuwaonyesha watoto upendo kama afanyavyo baba wa familia, na kuwafundisha watoto mwenendo wa Kikristo pamoja na elimu. Kwa kufanya hivi, alianzisha chuo cha elimu na baadaye taratibu akaweka msingi wa shirika la kitawa la walimu walei ambalo baadaye lilijulikana kama mabradha wa shule za Kikristo. Shirika hili lilianzishwa mwaka 1680, karama yake ikiwa udogo, kujinyima na kumtegemea kabisa Mungu. Kwa Yohane Baptista, kuwaelimisha watoto maskini ilikuwa kipaumbele. Baada ya miaka ya majaribu na madhulumu mengi, shirika lilienea duniani kote na utume wa kuwaelimisha watoto wanaoishi mazingira magumu nao ulisambaa katika ulimwengu wote. Mwanzoni alikuwa na nia ya kuwa na mapadre katika shirika lake ili wawe wasimamizi wa kila nyumba, lakini baada ya kusali sana, uamuzi ukatolewa kwamba wote wawe mabraza tu, pasiwe na mapadri miongoni mwao. Kisha kujaribiwa kwa muda wa miaka 3, mabraza wa shule za Kikristo walipata ruhusa kuweka nadhiri za usafi kamili, utii na ufukara. Padre Yohane alipata changamoto nyingi kwa ajili ya shule zake, lakini hadi anafariki dunia shule zilikuwa zimeenea mahali pengi. Siku hizi kuna mabradha wa shule hizi zaidi ya 17,000 na idadi ya wanafunzi wao ni kubwa sana. Padri huyo mtakatifu alizoea kuamka asubuhi na mapema mara tu jogoo wa kwanza anapowika. Alitoka kitandani mara moja na kuanza sala zake. Alipoona kuwa anapatwa na usingizi mzito, aliweka jiwe lenye ncha kali mbele yake na kichwa chake kilijigonga juu ya jiwe lile alipopatwa na usingizi.
Kwa njia hiyo alifaulu kukaa macho na pengine kukesha usiku kucha akisali, kusoma na kuandika. Aliandika vitabu mbalimbali juu ya sala na fikra, maisha ya kitawa na pia utaratibu wa shule za Kikristo. Mafundisho yake hayakupitwa na wakati. Kwa sababu hiyo, Yohane Baptista anaheshimika kwa mchango wake mkubwa katika tasnia ya elimu ya shule za msingi na sekondari. Alisisitiza kuwa wanafunzi watengwe katika makundi na wajifunze kwa makundi kulingana na uwezo wao. Wanafunzi walifundishwa pia maadili na imani Katoliki. Yohane Baptista alianzisha pia shule za bweni kwa ajili ya watoto waliotoka familia zenye uwezo na shule za elimu ya watu wazima. Zaidi ya hayo, alianzisha shule za ualimu ili kuwaandaa walimu kwa ajili ya kufundisha shule zake. Alifariki dunia tarehe 7 Aprili mwaka 1719. Akatajwa mtakatifu mwaka 1900 na mwaka 1950 Papa akamweka kuwa msimamizi wa walimu wote. Kauli mbiu ya utume huu ni kuwa na ari pamoja na busara, kuwa na mwanga pamoja na mapendo, kuwa na ujasiri pamoja na upole. Ee Mtakatifu Yohane Baptista wa Sale, utuombee. Daniel Anton Limwentu, Jugo Media, maisha.